사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지상면 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 네 번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote, makanisa matawi, watazamaji wa GCN na nyinyi wote ambao mnashiriki ibada hii. Hili ni somo la 4 katika mafundisho kitabu cha Mwanzo.
지난 시간에는 근본의 하나님께서 삼위일체 하나님이 되신 과정을 말씀드렸습니다.
Mbeleni nilielezea jinsi Mungu asili alifanyika Mungu Tatu Mtakatifu.
근본의 하나님은 소리를 머금은 빛의 형태로 근본의 우주에 널리 퍼져 계셨지요.
Mungu asili alikuwepo katika ulimwengu asili ambayo ilikuwa mwanzoni kwa mfano wa nuru iliyokuwa na sauti ndani yake, na kisha akajikusanya kama nuru moja kileleni mwa ulimwengu wa kiroho, akajigawa katika utatu, na kila mmoja akajivika umbo la kiroho kama la binadamu.
그런데 영계의 정점에 하나의 빛으로 응집하셨고 그 빛은 세 개로 분리가 됐으며 각각 사람의 형상과 같은 영체를 입었지요. 이렇게 근본의 하나님이 삼위일체 하나님, 곧 성부, 성자, 성령 하나님이 되셨습니다.
Na kwa kufanya hivi, Mungu asili alifanyika Mungu Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
성부, 성자, 성령 하나님은 각각 독립된 개체로서 영체의 모습이 조금씩 다릅니다.
Na kila mmoja ako kivyake. Hata hivyo, maumbo yao ya kiroho yanatofautiana kidogo.
그러나 각각의 영체 안에 담긴 영은 근본 하나에서 분리되었습니다.
Hata hivyo, roho zao ilitoka kwenye mgao kutoka kwa roho asili ya Mungu asili.
그래서 세 분은 마음도 하나요, 생각도 하나요, 능력도 지혜도 하나입니다.
Kwa hivyo kila mmoja wao wanafanana kwa moyo na mawazo, uwezo na hekima pia zinafanana.
이에 성부, 성자, 성령 하나님을 삼위일체 하나님이라 표현합니다.
Na ndio maana tunamuita Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kama Mungu Utatu Mtakatifu. Kuanzia leo nitawaelezea kuhusu mgao wa roho ambao Mungu Utatu Mtakatifu wanafanya.
이 시간은 삼위일체 하나님께서 하시는 영의 분리에 대해 말씀드리겠습니다. 사람들은 흔히 일이 너무 많아 몹시 바쁠 때 몸이 둘이라도 모자랄 지경이다고 말합니다.
Wakati watu wako busy sana na shughuli mingi, wanasema natamani ningekuwa na pacha yangu ama kopi yangu ama ningejigawa. Je, ushaikuwa na mawazo ya kwamba itakuwa vyema kama utajigawa?
성도님들도 한 번쯤 내 몸이 둘이었으면 좋겠다고 생각을 해보셨는지요?
Kama ungeweza kujigawa, basi itakuwa ni vyema juu utafanya kazi mingi zaidi.
그렇게만 할 수 있다면 두 사람이 할 일을 혼자 각각 할 수 있으면 얼마나 좋겠습니까?
Na zaidi ya hiyo, ukiwa na kazi mingi unafaa kufanya wakati mmoja, mawazo kama haya yatazidi kuongezeka.
더욱이 할 일이 너무 많아서 동시에 여러 곳에 가야 하는 경우라면 그러한 생각이 더욱 간절해지지요. 물론 요즘은 통신 기술의 발달로 인해 어떠한 장소에 직접 가지 않아도 한 곳에서 일을 처리할 수가 있습니다.
Kwa sababu ya kuendelea kwa teknolojia, unaweza fanya ama kushughulikia mambo mengi ukisaidiwa na kompyuta. Hata hivyo, kompyuta si vile, kwa sababu ni vyema zaidi we mwenyewe ukafanya hiyo kazi moja kwa moja wewe mwenyewe.
하지만 자신이 직접 가서 일을 처리하는 것과는 당연히 차이가 있지요. 더욱이 사람이 직접 가지 않으면 안 되는 경우도 있습니다. 예를 들어 멀리 떨어져 있는 부모님이 여러분을 간절히 보고 싶어 합니다.
Kwa mfano, wazazi wako wanaishi mbali na wewe na wanataka sana kukuona.
이럴 때 전화로 안부를 묻는 것과 직접 찾아뵙는 것은 전혀 다릅니다.
Na kule kutembelea wazazi wako ni ya furaha zaidi kuliko kule kuwapigia tu simu.
이런 경우는 할 수만 있으면 몸을 분리해서라도 가고 싶은 마음이 더욱 간절해지지요.
Pengine ungetaka ujigawe, ndio kwamba kopi yako moja iende tembelee wazazi, lakini hiyo haiwezekani na binadamu.
그러나 사람은 결코 그렇게 할 수가 없습니다. 그래서 이럴 때 사람들은 종종 비록 몸은 함께 못하지만 마음만은 그곳에 있습니다 라고 말합니다.
Ndio maana katika hali mingi watu kawaida wanasema hata kama siwezi kuwa pale kimwili, lakini moyo wangu uko pale kila wakati.
이러한 사람과 달리 삼위일체 하나님은 마음이 가시는 곳에는 얼마든지 영체도 가실 수가 있습니다.
Sasa kinyume na binadamu, Mungu Tatu Mtakatifu wanaweza kutuma kopi ya uungu wao pahali popote wanataka, na wanaweza fanya wakati wowote, sehemu yoyote na wakati wowote wanataka.
그것도 각각 다른 여러 곳에 동시에 가실 수도 있지요. 삼위일체 하나님은 자신의 영을 몹시 분리해 있기 때문입니다.
Inawezekana kwa sababu Mungu Tatu Mtakatifu wanaweza gawa roho zao iwe mingi, na mambo kama hayo imepita mawazo ya binadamu, lakini kwa Mungu inawezekana.
우리 인간으로는 참 상상이 어려운 일들이죠. 피조물들은. 하나님은 능히 하신다 이 말이에요. 이 시간은 이러한 삼위일체 하나님의 영의 분리에 대해 말씀드리겠습니다.
Mgao wa Mungu Tatu Mtakatifu, mgao wa roho zao, ndio nitaongelelea katika simulizi hii.
사랑하는 성도 여러분, 영의 정점 한 곳에 응집한 빛이 세 개로 분리된 이 일은 최초의 영의 분리입니다.
Ndugu zangu wapendwa, mgao wa kwanza wa roho ilifanyika wakati Mungu alikusanyika pamoja na kajigawa kwa watatu. Na hii kusema nuru moja kujigawa kwa tatu haimaanishi kuchukua kama mkate ama unga ugawanishe vipande vitatu.
여기서 하나의 빛이 세 개로 분리됐다 하는 의미는 한 덩어리가 세 조각으로 나뉜 개념이 아닙니다.
Haimaanishi hivyo. Inamaanisha ni kama nuru mbili zinazofanana na ile ya kwanza zinatokelezea.
근본 하나의 빛에서 이와 동일한 불빛 둘이 더 생겨난 것입니다. 이 최초의 영의 분리를 잘 이해해야 합니다.
Yafaa uelewe vizuri mgao huu wa roho wa kwanza, uielewe vizuri.
비유를 들면 여기 인장이 찍힌 문서 한 장 있는데 두 번 복사를 했다고 합시다.
Tuseme uko na barua iliyopigwa muhuri na umefanya kopi mbili za hiyo barua.
그러면 원본 문서와 내용이 같은 사본 문서 한 장이 생겨났지요.
Sasa uko na barua zingine mbili ambazo zinafanana na barua ya kwanza. Lakini barua hizi mbili kopi ziko na thamana kama ile ya kwanza.
이때 원본과 사본의 가치가 같을까요? 문서의 내용은 같아요.
Hata kama maandishi yanafanana, lakini uhalali wa barua haifanani, ni tofauti.
사본이 갖고 있는 효력은 다릅니다. 인장이 찍힌 것은 원본 하나뿐이기 때문이지요.
Ni kwa sababu moja tu, ile ya kwanza, ndiko na muhuri asili.
사본에도 인장 표시가 있긴 하지만 그 효력이 없습니다.
Na hata kama kopi mbili zinaweza kuwa na alama ya muhuri, lakini haina uhalali.
그런데 근본의 하나님께서 삼위일체 하나님으로 분리하신 것은 원본 한 장은 원본 한 장부터
Hata hivyo ni tofauti na Mungu. Wakati Mungu asili alijigawa kuwa Mungu Tatu Mtakatifu, ilikuwa ni kama Kuwa na wengine wawili ambao wanafanana kabisa na wa kwanza. Haimaanishi kwamba wengine wawili hawana uhalali. Kwa maneno mengine, wengine wawili wanaofanana kabisa na ile asili walitokezea.
그래서 빌립보서 2장 6절 상반절에 이르되 그는 근본 하나님의 본체라 했습니다.
Ndio maana Wafilipi 2:6 inasema yeye Bwana mwanzo alikuwa na asili ya Mungu.
근본 하나님의 본체, 우리 주님을 말씀합니다.
Inasema Bwana wetu alitoka kwa Mungu mwenyewe, mfano wa Mungu. Ni kumaanisha uwepo ama utu wa Yesu Bwana wetu ni ule ule wa Mungu asili.
성자 하나님 예수님의 본체는 근본 하나님의 본체와 같다는 뜻입니다. 성령 하나님의 본체도 마찬가지이지요.
Vile vile na utu na uwepo wa Mungu Roho Mtakatifu.
이처럼 근본 하나님의 본체와 삼위일체 하나님으로 분리한 사건은 영원 전부터 영원 후까지 오직 한 번 있는 일입니다.
Tukio la Mungu asili kujigawa kuwa Mungu Tatu Mtakatifu ilitendeka mara moja tu, tangu milele, baada ya milele na hata kabla ya milele. Ilikuwa mara moja tu. Ndugu zangu wapendwa, mgao wa roho ni kama kugawa moyo.
성도 여러분, 영을 분리한다는 것은 마음을 분리하는 것입니다.
Mungu asili aligawa moyo wake na kisha ndani ya kila moyo akaweka umbo na mfano ukawa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
근본의 하나님께서는 마음을 나누셨고 나눠진 마음에 각각 성자, 성령, 하나님의 형체를 입히셨지요. 근본의 하나님으로부터 분리된 마음이 어떻게 독립된 형체로 나타날 수 있을까요?
Sasa moyo ambao umegawanywa kutoka Mungu asili itatokezeaje kama mfano kivyake? Hebu tuchukue mfano wa binadamu, anaweza onyesha ambacho kiko ndani ya moyo wake, aionyeshe nje ionekane.
비유를 들면 사람은 마음에 있는 것을 겉으로 나타낼 수 있습니다. 마음에 미움이 있으면 그 미운 마음을 표정과 행동으로 나타낼 수 있지요.
Akiwa na chuki ndani ya moyo wake, ataionyesha kwa matendo, kwa ishara na hata kwa maneno. Pengine maneno ya dharau, maneno ya kushutumu, ama uso ngumu, matendo ya ukali, ni njia za kuonyesha kilicho ndani ya moyo wake.
심하고 비난하는 말, 굳은 표정, 거친 행동 등으로 나타냅니다. 반대로 누군가를 사랑할 때도 그 마음을 말과 표정과 행동으로
Upande mwingine, akapenda mtu sana, moyo wake pia utaonyeshwa kupitia maneno, uso na matendo.
사랑한다는 말로 고백할 수도 있고 발로
Anaweza sema upendo wake kwa maneno, aonyeshe kwa tabasamu, ashike mkono wa mwenzake ama amkumbatie kwa upole na uororo.
손으로 잡아주고 안아줄 수 있지요. 그런데 하나님께서는 마음에 품은 것을
Sasa Mungu zaidi ya kutia kilicho ndani ya moyo wake kwenye matendo, anaweza ifanya hiyo pia iwe na mfano ama umbo fulani.
형체로 만드실 수가 있습니다. 마음에 품은 것은 실제 있는 존재로 창조하실 수가 있지요.
Anaweza fanya kitu fulani cha kimwili kutokana na kile ambacho kiko ndani ya moyo wake.
이런 원리로 근본 하나님께서 근본 하나님의 마음 자체를 완전히 가진 성자, 성령, 하나님의 품에 계신 것입니다.
Na kwa hiyo Mungu asili alijigawa, kukawa na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ambao wako na moyo mkamilifu kama Mungu asili.
이때부터 근본의 하나님은 성부 하나님, 아버지 하나님이 되셨지요.
Kuanzia wakati huo sasa Mungu asili akafanyika Mungu Baba. Niliwaelezea Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ambao ni kama wana wa Mungu, wako na moyo mkamilifu kama moyo wa Mungu Baba.
격인 성자, 성령, 하나님, 아버지 하나님의 마음을 완전히 그대로 갖고 계시다 했습니다.
Na si moyo pekee, hata uwezo na hekima zao zinafanana na za Mungu Baba.
물론이요, 능력과 아버지 하나님이 갖고 계신 능력,
Kwa hivyo uwezo ambao Mungu Baba ako nao, yani uwezo wa kugawa roho yake, pia walipewa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kusema Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pia wanaweza gawa roho zao ziwe mingi vile wanataka. Hata hivyo, mgao hapa ni mgao wa kila Mungu kivyake. Hata hivyo, mgao wa roho ambayo ni kutengeneza kopi kutoka kwa ile asili ilitendeka mara moja tu, wakati ambapo Mungu asili alijigawa kuwa Mungu Tatu Mtakatifu. Kumbuka, Mungu asili kuwa Mungu Tatu Mtakatifu inaitwa mgao wa kwanza wa roho, ilifanyika mara moja tu. Lakini mgao wa roho ambao nitaongelelea hapa inamaanisha kugawa roho kwa mingi, na inaweza kutendeka kwa kila mmoja kati ya Mungu Tatu Mtakatifu. Na sasa sisi viumbe tunaweza gawa roho zetu pia? Hapana, hatuwezi. Wakati mwingine tuna experience roho zetu zinatoka ndani ya mwili, lakini haimaanishi tunaweza gawa roho zetu. Binadamu wako na roho, majeshi wa mbinguni na malaika pia, na roho wachafu pia ni viumbe wa rohoni. Kiumbe wa rohoni ni kiumbe ambaye hawezi kufa.
지요. 하나님께 속한 영적인 존재들, 곧 천군, 천사들은 밝은 빛이 납니다.
Na viumbe wa rohoni ambao ni wa upande wa Mungu, majeshi na malaika wanang'aa.
반대로 어둠에 속한 악한 영들은 검은 색깔의 연기 같은 것이 둘러있는 것처럼 보이죠.
Upande mwingine roho wachafu ambao ni wa giza, kuonekana kwao ni kama wamezungukwa na moshi nzito mweusi.
사단의 사주를 받고 있는 사람들도 그렇게 둘러있기 때문에 바로 아, 저 사람은 사단의 사주를 받고 있구나 하는 것을 알 수가 있는 거고요.
Macho yako ya kiroho kifunguka, utaona watu wamepagawa na mapepo, wamezungukwa na moshi mweusi. Roho wachafu
여러분도 이런 걸 알고 보시면 혹시 아직 모르신 분도 아, 그런 걸 보면 아, 저건 사단의 역사를 받고 있구나, 아니면 귀신 들린 자인구나 하는 것을 여러분도
ukiwaangalia utaweza kutambua huyu amepagawa na roho mchafu. Roho wachafu wanatokezea Wamefunikwa na moshi mweusi.
예, 그래서 악한 영들은 검은 색깔의 연기 같은 것이 둘러 있는 것처럼 보이죠.
Basi kwa namna hiyo hata viumbe wa rohoni hawawezi kutekeleza mgao wa roho zao, hawawezi.
없습니다.
Ni kazi ambayo inatendeka tu na Mungu Utatu Mtakatifu peke yake.
수가 있습니다.
Ni kwa sababu ni Mungu Utatu Mtakatifu pekee ndio ako na uwezo wa kufanya mfano wa kitu ambacho kiko ndani ya moyo.
계시기 때문입니다.
Kuanzia sasa, hebu niwaelezee kwa undani zaidi kuhusu mgao wa roho ambao unatekelezwa na kila mmoja kati ya Mungu Utatu Mtakatifu. Mgao wa roho ambao nitaelezea ni kugawa roho ziwe mingi ambazo zinafanana na moyo wa kila mmoja kati ya Mungu Utatu Mtakatifu. Mungu Utatu Mtakatifu anatekeleza mgao wa roho na kisha wanatuma roho hizo ambazo zimegawanyishwa pahali ambapo anataka kuenda. Hebu tuseme Mungu Utatu Mtakatifu anataka kuwa pahali fulani ama kuchunguza kazi fulani kwa kusudi fulani.
품으신다고 합시다.
Basi pale kupitia mgao wa roho, moyo wa Mungu unafanyika roho, mgao wa roho, na kisha inaenda sehemu ile kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Katika siku za Agano la Kale, Mungu Baba mwenyewe alifanya kazi kupitia watu wake, watu wa Mungu. Kwa mfano, Mwanzo 1:7, Mwanzo 26:2 na Mwanzo 26:24, Bwana alitokezea mbele ya Abrahamu, Isaka na Yakobo na akaongea na kila mmoja wao.
나옵니다.
Na kuna hizo ndizo hali ambapo mgao wa roho wa Mungu Baba, si Mungu Baba mwenyewe, mgao wa roho yake ilikuja duniani kaongea nao watu. Na bila shaka wakati mwingine Mungu Baba mwenyewe anakuja duniani. Kwa mfano, Kutoka 19:10 mpaka 11 nasema, Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
백성의 목전에 시내산에 강림할 것임이니 말씀하셨습니다.
Ni kweli vile imeandikwa, Waisraeli hawakumuona Mungu.
보진 못했죠.
Ni Musa tu alimuona Mungu.
모세 선지자만 뵙고요.
Kwa njia kama hiyo, ukataka kusimama mbele za Mungu, yafaa utakasike, uwe mtakatifu.
성결케 하고
Lazima uoshe nguo yako vizuri, iwe safi kabla ya kukuja mbele za Mungu.
그런 것이라 이 말. 그러니까 여러분 교회 오는 것도
Ukija kanisani, unasimama mbele za nani?
하나님 앞에 나왔지 않습니까?
Unasimama mbele za Mungu mwenye nguvu zote.
하나님은 성전에
Mungu ako hekaluni na anakutazama kwa macho yake makali kama moto. Kwa hivyo nafaa uje kwa moyo safi na uvae nguo safi.
할 수만 있다면 정장하고 나오는 거예요. 아버지 전에 올 때는 거룩하게.
Unapoenda kwenye harusi ama sherehe yoyote, unavaa nguo safi, nguo mzuri zaidi. Sasa unapokuja kanisani, unafaa uvae nguo nzuri zaidi, safi zaidi.
거룩한 성전에 올 때는 해야 되는 것이라 이 말입니다.
Hebu nirudie tena vile imesema. Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Kwa hivyo andaa kila kitu na wangoja siku ya tatu. Maana siku ya tatu mimi Bwana nitashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Ni Mungu mwenyewe ndio alisema.
시내산에 강림할 것임이니 말씀하십니다.
Kwa hivyo Waisraeli waliosha mavazi yao kwa siku mbili na wakajitakasa.
이 마음의 성결을 이루어야
Kwa sababu utakaso wa moyo hauonekani kwa macho. Kule kuosha nguo na kuoga inaonyesha mtu anakuja mbele za Mungu akiwa msafi. Na kama moyo wako ni safi, basi hata kuonekana kwako kunafaa kuwa safi.
몸도 깨끗하게 옷도 항상 깨끗하게.
Asubuhi siku ya tatu kulikuwa na ngurumo, radi na nuru ya umeme ukimulika na wingu nzito likaufunika mlima wa Sinai.
Kutoka 19:18 nasema, mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuri, mlima wote ukatetemeka sana.
여호와께서 불 가운데서 거기 강림하심이라. 그 연기가 옹기종 연기같이 떠오르고 온 산이 크게 진동하며 했습니다. 여호와 하나님의 본체가 친히 강림하실 때는 이처럼 특별한 일들이 일어났던 것입니다.
Wakati Bwana Mungu mwenyewe anashuka, mambo kama haya maalum yanatendeka.
출애굽기 33장 23절에는 여호와 하나님께서 모세에게 본체의 형상 중 등만 보여주셨지요.
Bwana Mungu alionyesha tu mgongo wake kwa Musa, kama vile maandiko Kutoka 33:23.
여호와께서 얼굴을 보여주시지 않은 이유는 출애굽기 33장 20절 말씀처럼 여호와의 얼굴을 보고는 살 자가 없기 때문입니다.
Sababu ya Mungu kutoonyesha uso wake ni kwamba vile maandiko Kutoka 33:20, hakuna mtu yeyote awezaye kuniona mimi Mungu akaishi.
살 자가 없다. 죽는다.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza ona Mungu na aishi.
살 자가 없기 때문에 등만 보여주셨다 이 말이에요.
Mungu alionyesha tu mgongo wake kwa watu.
모세 선지자 앞에서.
Hata kwa Musa aliyekuwa mpole zaidi ya watu wote, alionyeshwa tu mgongo peke yake.
그렇게 이 지상의 모든 사람보다 온유함이 가장 승한 모세 앞에서도 나타내 보여주시긴 하지만 등을 보여주셨다 이 말입니다. 여호와 하나님의 본체가 강림하실 때는 모세라 할지라도 이처럼 그 얼굴을 보지 못했던 것입니다.
Na sasa Bwana Mungu asili alipokuja duniani ye mwenyewe, hata Musa mwenyewe hangeona uso wake.
그러나 아버지 하나님의 형상은 볼 수가 있었지요.
Hata hivyo Musa aliweza kuona mfano, umbo la Mungu Baba.
민수기 12장 8절에 보면 여호와 하나님께서 그와는, 즉 모세와는 내가 대면하여 명백히 말하고 은밀한 말로 아니하며 그는 또 여호와의 형상을 보겠거늘, 여호와의 형상을 보겠거늘.
Hesabu 12:8 nasema, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Musa alikuwa mpole zaidi ya watu wote duniani na alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu, kazi zote za Mungu.
모세는 온유함이 지면의 모든 사람보다 승하고 온 집에 충성한 사람입니다. 이러한 모세였기에 여호와 하나님과 대면하여 명백히 말할 수 있었던 것입니다.
Na kwa hivyo angeweza kuongea na Bwana Mungu mdomo kwa mdomo, yani waziwazi.
한편 삼위일체 하나님 중에 아버지 하나님께서 역사하셨을 때는 여호와나 여호와 하나님이란 호칭이 등장합니다.
By the way, kati ya Mungu Tatu Mtakatifu, wakati Mungu Baba anafanya kazi, utasikia ama utasoma majina Bwana kwa herufi kubwa ama Bwana Mungu kwa herufi kubwa.
여러분 갈수록 어려워지지요. 이런 호칭도 다양하게 많이 나오니까요.
Inaweza kuwa vigumu kuelewa juu maneno na majina ni tofauti tofauti na maana pia ni tofauti.
근데 다 뜻이 다르다 이 말이에요. 본체로든 분체로든 상관없이 그 이름 주체가 아버지 하나님인 경우이지요.
Na iwe ni Mungu mwenyewe ama mgao wa roho yake, ikasema Bwana Mungu ama Bwana, inamaanisha mhusika mkuu alikuwa Mungu Baba.
여호와란 아버지 하나님의 이름으로 스스로 있는 자란 뜻입니다.
Na sehemu nyingi watu wanaelewa Biblia vibaya.
그래서 참 우리가 안타까운 것이 너무 많은데요.
Na ni bahati mbaya kuelewa vibaya Biblia.
하나님은 스스로 계신 분이에요.
Mungu alikuwepo kivyake.
누가 낳으신 게 아니에요. 낳으셨다면 또 아버지가 있어요, 어머니가 있어야죠.
Hakuna mtu alimzaa Mungu.
스스로 계신 분이에요.
Mungu ako jinsi alivyo, vile alivyo.
우리 예수 그리스도, 우리 주님도 마찬가지입니다.
Vile vile na Bwana wetu, Bwana Yesu.
하나님의 본체예요.
Tangu Yesu ni ndiye Mungu mwenyewe.
그런데 우리 주님의 어머니가 있을 수 어디 있어요?
Basi hakuwezi kuwa na ati mama ya Bwana wetu Yesu, ati Bikira Mariamu awe mama wa Yesu, mama wa Bwana, mama wa Mungu.
거룩한 어머니, 성모 어디 있을 수 있습니까? 누가 낳았는데요? 하나님이 낳으셨죠.
Nani alizaa Yesu?
하나님의 본체의 분인데 하나님으로부터 나오신 분이라 이 말입니다.
Yesu alitoka kwa nani? Kwa Mungu Baba.
거기에 어떻게 어머니가 있을 수 있습니까?
Lakini Bikira Mariamu ati sasa anaitwa mama wa Mungu?
성경에 우리 주님이 어머니라고 표현한 적은 한 군데도 없다 이 말이에요.
Kwenye Biblia hakuna hata sehemu moja ati Bwana alimuita Bikira Mariamu mama.
어머니로 말이 나온 건 있어요.
Hakuna.
십자가에 달렸을 때 바로 막내 제자 12제자의 막내인 요한이 서 있으니까, 요한 옆에 동정녀 마리아 옆에 요한이 있으니까 우리 주님이 요한을 향하여 내 어머니라고 했다 이 말입니다.
Wakati Bwana alisulubishwa msalabani, alikuwa anaambia Yohana ya kwamba Bikira Mariamu sasa ni mama wa Yohana. Wakati huo Yohana alikuwa karibu na Bikira Mariamu wakati huo.
즉 어머니 표현인데 성경 안 뜻인 거예요.
Kwa maneno mengine, Bwana alikuwa anamuuliza Yohana amtunze, amlinde Bikira Mariamu kama mama yake.
즉 내 어머니가 아니고 요한 내 어머니라. 거기에서 어머니란 거 처음 나오죠. 그리고 우리 주님은 여인이 항상 해서 여인이요.
Bwana kila wakati alikuwa anaita Bikira Mariamu mwanamke, si mama.
어머니가 될 수 없으니까 여인이 한다 이 말입니다. 근데 성경에 보면 어머니라고 써진 데도 있던데요.
Bikira Mariamu hawezi kuwa mama wa Bwana wetu. Kwenye Biblia, upande wa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuita mama wa Bwana wetu, lakini Bwana mwenyewe hakuwahi kumuita mama, juu hawezi kuwa mama wa Bwana wetu.
그거는 제자들 입장에서 제자들이 쓸 때 어머니로 표현했지 우리 주님은 한 번도 어머니란 표현을 쓰지 않으셨다 이 말이에요. 왜 어머니가 될 수가 없잖아요. 여러분 어머니가 되려고 하면 어때야 돼요?
Kwani mama ya mtu inamaanisha nini?
여러분이 만약에 자녀가 있고 어머니 부를 때는 왜 어머니라고 불러요?
Mtoto akizaliwa kwa mayai ya mama ndio anaitwa mama ya huyo mtoto.
친어머니라 하면 어머니의 난자를 받아 태어났기 때문에 어머니인 거예요.
Na je, baba?
또 아버지는 어때요?
Mtoto akazaliwa kutokana na mbegu za uzazi wa baba ndio anaitwa sasa baba ya huyo mtoto.
아버지의 정자를 받고 태어나야 아버지인 거예요. 그래서 아버지의 정자와 어머니의 난자가 결합하여 태어났을 때 거기가 부모가 되고요.
Lakini
분명히 우리 예수 그리스도 주님은 예수님은 어머니의 난자를 받고 태어난 게 아니라 이 말입니다.
Bwana wetu hakuzaliwa kwa mayai ya mwanamke, alizaliwa kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu.
성령으로 잉태되어 나셨다 이 말이에요. 몸만 빌었, 배만 빌었다 이 말입니다.
Alizaliwa tu Kwa kutumia tu mwili wa Bikira Mariamu.
하나님이 성령으로 잉태되어 나시겠다 이 말이에요. 그러니까 육의 정자 난자를 갖고 태어나신 게 아니기 때문에
Kwa hivyo Bwana hana asili, dhambi asili, kwa sababu hakuzaliwa kwa yai la mwanamke na mbegu za uzazi za mwanaume.
근본 원죄가 없으시다 이 말이에요. 원죄가 없이 태어나셨다고 하는 거라 이 말이에요.
Alizaliwa bila dhambi asili.
그래서 우리 구세주가 될 수 있는 자격 요건이 첫째가 갖춰지는 것이라 이 말이에요.
Ndio maana Bwana alitimiza sharti la kwanza la kuwa Mwokozi, na ye mwenyewe hakutenda dhambi kibinafsi akiwa duniani hadi alipokufa msalabani.
그리고 태어나서 십자가 못 박히기까지 자범죄 하나도 없었고요. 하나님 계명 말씀대로 살았으니까 원죄도 자범죄도 없기 때문에 우리 주님의 피만이 우리를 죄를 대속할 수 있는 피였다 이 말입니다.
Kwa sababu Bwana aliishi kulingana tu na amri za Mungu bila dhambi asili au dhambi ya kujitendea, basi ni damu ya Bwana peke yake ndio inaweza safisha na kuondoa dhambi zetu zote.
보혈의 피라고 한다 이 말이에요. 그냥 하나님이라고만 나올 때는 삼위일체 하나님께서 함께 역사하신 것입니다.
Ndio maana damu ya Bwana inaitwa damu thamana sana.
예를 들어 본문 창세기 1장 1절에도 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 했습니다.
Wakati Biblia inasema Mungu peke yake, inamaanisha Mungu Tatu Mtakatifu alifanya kazi pamoja. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
그리고 1장에 나오는 모든 창조의 역사는 하나님이 하셨다고 기록되어 있습니다.
Ni kumaanisha kazi zote za uumbaji kwenye sura ya kwanza ilifanyika na Mungu.
이는 천지 창조의 역사를 아버지 하나님 홀로 하신 것이 아니라 삼위일체 하나님께서 함께 하셨음을 나타냅니다.
Kuonyesha uumbaji haukufanyika na Mungu Baba peke yake, ilifanywa na Mungu Tatu Mtakatifu wote pamoja.
물론 창조 역사를 주도하신 분은 아버지 하나님이십니다.
Na bila shaka Mungu Baba ndiye alikuwa anaongoza kazi hizo za uumbaji.
그러나 성자, 성령 하나님도 아버지 하나님과 함께 창조의 역사를 이루셨죠.
Hata hivyo, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu pia walitekeleza kazi za uumbaji pamoja na Mungu Baba.
그래서 창세기 1장에 보면 잘 나오지 않습니까? 우리의 형상을 따라 우리 복수로 했어요.
Kama vile tumeona sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu alisema sehemu fulani, tumuumbe binadamu kwa mfano wetu sisi.
그냥 나 너 하면 내가 너 이렇게 그냥 당신하면 될 텐데 복수로 우리의 형상.
Imesemekana kwa wingi, wetu, kumaanisha Mungu Tatu Mtakatifu alifanya uumbaji pamoja.
저 삼위일체 하나님이시기 때문에 우리의 형상이라고 나오는 거지요. 또 수면 위에 운행하시다. 다 복수로 나오죠. 그래서 창조 역사 이루셨죠. 요한복음 1장 10절에도 세상은 그로 곧 예수님으로 이 땅에 오신 성자 하나님으로 말미암아 지은 바 되었다고 했습니다.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 inasema kwamba ulimwengu uliumbwa kupitia kwake, yani Yesu Kristo, Mungu Mwana aliyekuja duniani.
즉 세상은 그로 말미암아 지은 바 되었다라고 말씀합니다.
Ulimwengu uliumbwa kupitia kwake.
이처럼 성자 하나님도 창조의 권능이 있으시기에 예수님으로서 이 땅에 오셨을 때도 많은 창조 역사를 베푸셨던 것입니다.
Kwa sababu Mungu Mwana pia ako na nguvu za uumbaji, wakati alikuja duniani kama Yesu, alitenda kazi za uumbaji, kazi mingi.
예를 들어 죽은 지 나흘이나 된 나사로를 다시 살려내신 일은 창조의 권능이 없으면 할 수가 없습니다.
Kwa mfano, bila kazi ya uumbaji, Lazaro hangefufuliwa. Mtu ambaye alikufa siku 4 amekufa, hangeweza kufufuliwa kama si kazi za nguvu uumbaji.
즉 장사지 나흘인데 이미 썩은 냄새가 난다 이 말입니다. 썩은 냄새, 부패해버렸어요.
Wazia Lazaro siku 3 kaburini, mwili umeanza kuoza, unanuka.
썩은 냄새가 이거 살려내려고 하면 창조가 돼야 했지 않습니까?
Bwana alifanya nini ndio afufue Lazaro?
죽은 세포, 신경, 조직, 썩어버린 살 다 새롭게 만들어야 한다 이 말입니다.
Ni kumaanisha seli zote za mwili, neva na tishu na mwili ulioanza kuozwa, lazima Bwana aliumba tena viungo vyake vyote kwa upya, aliumba.
창조해내셔야 한다 이 말이에요. 말씀으로만 명하셔도 시공을 초월하여 병든 사람이 나을 수 있었던 것도 창조의 권능으로 가능한 일이었지요.
Kupita wakati na nafasi, chochote kinawezekana kwa Bwana kuponya mgonjwa kwa nguvu za uumbaji na kwa neno lake tu.
이 외에도 무생물인 바람과 파도가 예수님의 말씀에 순종했던 일도 예수님께서 창조주이심을 증명합니다.
Na zaidi ya hiyo, vitu visivyo vya uhai kama upepo na mawimbi yalitii maneno ya Yesu, kuonyesha Yesu ni muumbaji.
이처럼 성자 하나님과 성령 하나님도 아버지 하나님과 함께 창조 역사를 이루셨다는 사실입니다.
Vile vile Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu walitekeleza kazi za uumbaji pamoja na Mungu Baba.
그런데 같은 창조 사역을 설명한 창세기 2장 4절에는 여호와 하나님이 천지를 창조하실 때 천지의 창조된 대략이 이러하니라고 했습니다.
Hata hivyo, Mwanzo 2:4 inasema, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
앞에서는 분명 삼위일체 하나님께서 함께 창조의 사역을 하셨다고 했지요.
Mbeleni Biblia imesema vizuri, Mungu Tatu Mtakatifu walifanya kazi za uumbaji pamoja.
그러면 여기서는 왜 여호와 하나님, 즉 아버지 하나님께서 천지를 창조하셨다고 표현한 것일까요?
Na sasa mbona Biblia hapa inasema Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi kwenye sura ya pili?
이는 단지 관점의 차이일 뿐이지 창세기 1장과 2장의 내용이 다른 것은 아닙니다.
Ni tofauti tu katika mtazamo. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 hazina tofauti, ni mtazamo tu.
창세기 1장은 창조의 사역을 삼위일체 하나님을 주체로 기술한 것이고, 창세기 2장 4절 이하에서는 아버지 하나님을 주체로 기술한 것이지요.
Mwanzo sura ya kwanza inaandika kuhusu uumbaji kama Mungu Tatu Mtakatifu wote kwa wahusika wakuu, lakini sura ya pili inaelezea Mungu Baba kama muhusika mkuu.
어디를 주체로 기술을 했느냐에 따라서 이렇게 다르게 나오는 것입니다.
Tofauti hii inatokea pale pa muhusika mkuu ni nani.
또한 천지 창조 역사는 삼위일체 하나님께서 함께 이루셨지만 주도적인 역할은 아버지 하나님께서 하셨음을 나타냅니다.
Na tena hata kama Mungu Tatu Mtakatifu alifanya uumbaji pamoja, Bwana Mungu inamaanisha wote pamoja, lakini Mungu Baba ndo aliongoza.
비유를 들면 세 형제가 함께 회사를 차렸다고 합시다.
Tuseme ndugu watatu wameanzisha kampuni, na kisha hao ndugu watatu
세 형제가 똑같이 지분을 나누어 가지고 회사 운영도 함께 의논하여 하기로 했는데 대표 자리는 큰 형이 맡기로 했지요.
wamekubaliana kugawana kampuni kwa usawa, na kisha wanaongea jinsi wataendesha kampuni pamoja, lakini yule mkubwa wao awe mkurugenzi mkuu.
그러면 누군가 그 회사에 대해 저 회사는 누구의 것입니까?
Sasa mtu akauliza swali, nani anamiliki kampuni hii?
하고 물을 때 사람마다 관점에 따라
Jibu inaweza kuwa tofauti kulingana na mtazamo wa yule anajibu.
공동의 것이라 할 수
Mwingine anaweza sema ndugu wote watatu ndio wanamiliki kampuni, lakini wengine wanaweza sema ile kampuni ni ya ndugu mkubwa.
세 형제
Majibu yote hayo yako sahihi, kwa sababu ndugu wote watatu ndio walianzisha na wanaendesha kampuni hiyo pamoja. Kampuni hiyo ni ya wote watatu. Hata hivyo, juu yule ndugu mkubwa ndio mkurugenzi mkuu, inaweza semekana hiyo kampuni pia ni yake. Vile vile ni ukweli ya kwamba kazi za uumbaji zilitendwa na Mungu Tatu Mtakatifu pamoja, na tena ni ukweli ya kwamba Mungu Baba ndo anaendesha kazi zote za uumbaji kwa sababu yeye ndo aliongoza katika kazi hizo. Ukasoma Biblia ukikumbuka maneno kama haya, utaelewa maneno mengi ndani ya Biblia, na utaelewa kwa nini Biblia inasema Mungu hapa na hapa inasema Bwana Mungu, utaelewa.
이뿐이 아니라 성경에는 하나님의 신,
Kando na hiyo, kuna majina mengine kwenye Biblia kama vile Roho wa Mungu, Roho wa Bwana.
표현들도 나오지요. 이렇게 기록된 장면은 대부분
Kama majina kama yametumika, basi mara mingi ni kuonyesha Mungu au Bwana Mungu walifanya kwa mgao wa Roho.
분체로 역사하신
Unasikia Roho wa.
영이 붙을까요?
Tofauti kati ya Roho wa Mungu, Agano la Kale na Agano Jipya ni gani? Ushaishangaa kwa nini Roho Mtakatifu kuna majina tofauti tofauti?
성신,
Kama unaweza kuielewa vizuri, sana sana kwa wachungaji na viongozi na wafanyikazi, itakuwa ni nguvu na msaada kwako.
너무 능력이 될 겁니다. 아무렇게나 성신, 성령 하는 게 아니에요.
Kuna makanisa bado wanaomba ati wanaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
성자, 성신의 이름으로 기도하옵나이다 하면 하는 데도 있잖아요. 근데 성경은 그런 말 없어요.
Hata hivyo, Roho Mtakatifu ni cheo kwenye Agano la Kale, ni cheo.
분명히 성부, 성자, 성령의
Lakini Roho Mtakatifu mwenyewe mwenyewe ako kwenye Agano Jipya.
없어요. 구약에만 있는 거지. 그럼 왜 그런지 그 의미를
Yafaa tujue kwa nini jina la Roho Mtakatifu ni tofauti kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Lazima ujue.
영이 무엇이 다른지를 알아야 된다 이 말입니다. 알아야 바로 사용한다 이 말입니다.
Unahitajika ujue kwa nini vizuri, na ujue, uhakikishe umejua. Sasa tunaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
성령 뭐 삼일차는 어디는 성부, 성자, 성신 삼일차는
Lakini enzi za sasa lazima tumuite Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuwaite Mungu Utatu Mtakatifu.
이에 대해서는 차후에 다시 자세히
Na kisha nitawaelezea baadaye wakati gani Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa Mungu, nitawaelezea. Sasa hata wakati migao ya roho zao zinafanya kazi, majina ya migao yao ya roho ni tofauti kulingana na kazi zao. Mbali na Roho wa Bwana, kuna majina mengine ya mgao wa Roho wa Mungu Baba.
여호와의 신, 어디는 여호와의 영.
Kuna sababu kila jina ni tofauti, wakati anaitwa moyo wa Mungu, Roho wa Mungu na kadhalika. Kuna maana, kuna sababu ni tofauti. Kuna kusema roho wa utukufu kwenye Petro wa kwanza 4:14, kuna roho wa hekima kwenye Kutoka 28 mstari wa 3, kuna roho ya uhukumu na roho ya moto kwenye Isaya sura ya 4:4, na kisha kuna roho saba za Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo.
대해서도 차후에 다시
Nitawaelezea hiyo pia na kazi zao kwa undani zaidi baadaye.
너무 어렵고요.
Inaweza kaa ni vigumu kwa sasa, lakini hatua kwa hatua nitawaelezea baadaye.
지금까지는 아버지 하나님께서 영으로
Na mpaka hapo nimeelezea jinsi gani Mungu Baba anafanya kazi kwa mfano wa mgao wa roho wake.
성도 여러분,
Ndugu zangu wapendwa, si Mungu Baba peke yake, lakini pia Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wana uwezo wa kufanya mgao wa roho zao ziwe mingi
아니라 영의 분리를 했습니다.
hata isiyohesabika.
하나님께서는 분체로
Sasa hebu tuangalie jinsi Mungu Mwana anafanya kazi kupitia mgao wa roho zake. Mungu Mwana pia akona uwepo wake kiasili kivyake, yani Mungu Mwana asili, lakini kupitia mgao wa roho yake pia anagawa roho yake iende pahali anataka.
이 땅에 오셔서
Kwa sababu Mungu Mwana alikuja duniani kama Yesu akafanyika Kristo, tunamuita Mungu Mwana Bwana kwa herufi ndogo.
따라서
Kwa hivyo, ukiona Biblia inatumia jina Roho wa Bwana kwa herufi ndogo, ama Roho wa Kristo, ama Roho wa Yesu, ni vyema kusema ni majina yanayorejelea mugao wa roho za Bwana Yesu. Na zaidi ya hiyo kuna Roho wa Utakatifu kwenye Warumi 1:4, pia ni mugao wa Roho wa Bwana Yesu. Kulingana na hali na jukumu wakati fulani, jina la mgao wa roho inakuwa tofauti. Sitasaidia sana ukajua mambo kama haya na unasoma Biblia, itakusaidia sana. Migao yote ya roho ya Bwana wetu inafanana na yule Bwana asili mwenyewe, inafanana. Hata hivyo, watu ambao kuna macho ya kiroho imefunguka, wakati mwingine wanaona Bwana ameangikwa msalabani, ama wakati mwingine amevaa taji ya miba kichwani. Bwana anatekeleza mgao wa roho yake ndio kwamba apeane neema maalum ama ufahamu maalum kulingana na hali. Na kama atagawa roho yake wakati anawazia jinsi gani alikufa msalabani akiteseka, basi ile roho itatokezea pale, mtu ataiona kama Yesu ako msalabani. Ukakumbuka mgao wa roho kwa namna kama hii, utaelewa mambo mengi mengi sana ndani ya Biblia. Kwa mfano, Mathayo 18:20, Yesu anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Hata wakati huu duniani kuna sehemu nyingi watu wamekusanyika kwa jina la Yesu kumwabudu. Sehemu ngapi duniani kwa sasa wanafanya ibada? Haikosi kuna sehemu nyingi watu wamekusanyika, hata kama ni wawili watatu, kwa jina la Bwana wetu. Na Bwana amesema vizuri, popote pana wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, papo hapo niko katikati yao. Wakati nyinyi wawili au watatu mmekusanyika pamoja kuomba, nani atakuja pale? Ni moja kati ya migao ya roho ya Bwana ndio itakuja pale. Hata saa hii wakati huu haikosi kuna sehemu nyingi watu wanafanya ibada, ama wawili watatu wamekusanyika wakiomba kwa jina la Bwana. Inaweza kuwa ni sehemu elfu ama makumi ya elfu. Sasa itawezekanaje yule Bwana mmoja awe sehemu hizo zote wakati mmoja? Ni kupitia mgao wa roho. Migao yake ya roho inaweza enda pahali popote wakati mmoja. Lakini yule Bwana mwenyewe asili ako mbinguni. Kwa njia kama hiyo, moja kati ya migao ya roho yake itaenda pahali ambapo moyo wa Bwana unataka kuenda.
성경 말씀이 참이면 분명히 오셔야 할 거 아닙니까?
Na kama ambacho Biblia inasema ni kweli, basi Bwana yeye mwenyewe hawezi kwenda kila mahali, yeye mwenyewe asili.
것이라 이 말이에요. 그래서 영안이 열려 보면 주님 형상은 똑같다.
Kwa sababu Bwana asili ni mmoja tu peke yake, atawezaje kuwa kila mahali sehemu hizi zote wakati mmoja? Ndio maana anatuma mugao wa roho yake, na migao hiyo pia inafanana kabisa na Bwana asili yule wa kweli.
본체가 이 땅에 내려오시는
Bwana ako mbinguni, lakini migao yake ya roho yake yanafanya kazi hivi. Wakati ambapo Bwana mwenyewe atashuka duniani tena ni wakati atakuja kutawala kwa miaka 1000.
그때
Bwana asili, Bwana mwenyewe atashuka hewani baada ya miaka 7 ya karamu kuu ya harusi, na kisha atakuja duniani mwanzoni mwa miaka 1000 ya utawala. Mnashikanisha ambacho nasema?
어떻게 주님께서는
Wakati mwingine kando na hii akikuja duniani ni mugao wa roho yake, si yeye. Sasa Bwana ataenda aje kwa sehemu zote ambapo watu wamekusanyika na awe pamoja nao? Tuseme watu wamekusanyika kwa jina la Bwana na wanafanya ibada ama sifa pamoja, na itaripotiwa kwa Bwana na malaika watamripotia. Na wakati Bwana atatazama watu wakiomba, atafurahia jinsi wanaomba. Ni kwa sababu wanafanya ibada katika roho na kweli, wala si kwa kusinzia kama wengine. Sasa watu wanaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, wanasifu kwa mioyo yao. Akiwaona anafurahia, na kisha anakuwa na mawazo, nataka niwe na hawa watu. Sasa moyo kama huo unafanyika sasa, unakuwa mgao wa roho yake na inashuka kwa mfano ule ule unafanana na Bwana mwenyewe. Tuseme wawili ama watatu wamekusanyika, mnaomba na mnasifu, lakini Bwana anaweza kuwa na nyinyi ama anaweza kosa kuwa na nyinyi.
중심으로 하나님을 믿고 경외하고 우리 주님을 믿고 경외하고 그리고 기도하고 찬양할 때 함께 하신다 이 말이에요.
Bwana atakuwa na nyinyi kama tu mnamwamini kwa kweli, mnamwogopa kwa kweli, mnamsifu kwa kweli, mnaomba mbele zake kwa kweli, mnamsifu ile kwa moyo.
만약에 100명이 모여있다 해도 그들의 마음은 육의 마음이고 정말 주님을 사랑하고 믿음의 고백, 믿음의 기도, 찬양이 아니라면 오시지 않는다 이 말이에요.
Hata kama mko watu zaidi ya 100 mmekusanyika pamoja, kama sifa zenyu, maombi yenu hata ya mtu mmoja haiko katika upendo na ukweli, imefanyika kwa mawazo ya kimwili na kusinzia, Bwana hatakuwa na nyinyi wote.
정말 중심으로 하나님 주님을 경외하고 찬양하고 기도할 때는 오신다 이 말이에요.
Atakuwa tu na nyinyi kama kweli nyinyi wote mtamuogopa, mtamsifu, mtamuomba kwa kweli na kwa roho yenu yote.
이걸 잘 여러분 이해를 하셔야 돼요. 이렇게 해서 두세 사람이 주님의 이름으로 모인 곳에 주님께서 함께해 주시지요.
Na kwa namna kama hiyo, Bwana atakuwa kati ya watu ambao wamekusanyika kwa jina la Bwana.
성경 말씀 그대로 되는 것입니다.
Inatendeka kulingana na vile Biblia imesema.
예수님께서 그냥 비유적으로 그렇게 말씀하신 것이 아닙니다.
Yesu hakusema tu ile tu ya kusema, hapana. Inatendeka kulingana na vile alisema.
실제로 주님의 본체가 영으로 오십니다. 주님께서 마음을 두시는 곳이면 어디나 이처럼 주님께서 영으로 함께 주실 수가 있지요.
Mugao kutoka kwa Bwana kutoka kwake na kuenda pale. Pale ambapo Bwana moyo wake uko, anaweza enda pale awe na sisi katika roho, haijalishi ni wapi.
주님의 영은 이렇게 함께 하시면서 합당한 사람에게 응답도 주시고 은혜도 주십니다.
Roho wa Bwana itakuwa pamoja na watu ambao wanafaa kupokea majibu na baraka.
회개가 필요한 사람에게는 회개할 수 있도록 역사해 주시지요. 주님께서는 지금도 천국에서 이 땅을 두루 살피십니다.
Na atafanya kazi kwa wale ambao wako na hamu ya kutubu, ndio awawezeshe watubu.
어느 곳에서 주님을 간절히 찾는지 살피셔서 주님의 영을 보내주시지요.
Bwana anachunguza dunia nzima akiwa kule mbinguni hata wakati huu.
그러면 아무나 모여서 주님 함께 해주세요 한다고 주님이 그들 모두와 함께 하시지는 않습니다.
Haijalishi mtu ako wapi, bora tu anatafuta sana Bwana kwa bidii, Bwana atatuma roho yake kwa huyo mtu.
주님을 진정 사랑하는 사람들이 사모하는 마음으로 모여서 주님을 찾을 때 주님께서 영으로 함께해 주시지요.
Hata hivyo Bwana hatajumuika katikati ya watu ambao wamekusanyika tu ile tu kukusanyika tu, ama ile tu kumwomba tu Bwana kuwa pamoja na sisi. Hapana. Watu ambao watakusanyika na wamwabudu kwa roho, kwa kweli, kwa muungano, kwa moyo mmoja, wakimtafuta Bwana kwa kweli na kwa bidii, Bwana atakuwa pamoja nao katika roho.
여러분도 그런 모임, 그런 모임의 기도회나 그런 모임이 돼봐요. 그럼 여러분 기도했던 것들이 응답이 신속히 오는 거예요. 자, 주님의 영의 분리를 이해할 수 있는 또 다른 예가 마가복음 16장 20절에 나옵니다.
Ukaomba kwa moyo wako wote na mikutano yote bila kusinzia, Mungu atakujibu maombi na atakubariki.
제자들이 나가 두루 전파했어요.
Mfano mwingine wa mgao wa roho wa Bwana utapata kwenye Marko 16 mstari wa 20.
주께서 함께 역사하사 그 따르는 표적으로 말씀을 확실히 증거하시니라 했습니다.
Inasema, kisha wanafunzi wake wakatoka wakahubiri kila mahali, naye Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno lake kwa ishara zilizofuatana nalo.
주님의 부활 승천 후 이 땅에 남겨진 제자들은 열심히 복음을 전했지요.
Baada ya kufufuka kwa Bwana, wanafunzi waliobakia kwa bidii walihubiri Injili.
그때 주님께서 제자들과 함께 하시며 표적을 나타내 주심으로써 복음이 참임을 확증해 주셨던 것입니다.
Wakati huo Bwana alikuwa pamoja nao na akathibitisha Injili waliohubiri ilikuwa kweli kupitia ishara na miujiza.
이때도 주님의 본체인 주님의 영이 제자들과 함께 하셨지요.
Sasa wakati huo roho ya Bwana ambayo ni mgao wa roho ya Bwana Yesu ilikuwa pamoja na wanafunzi wake.
분체를 할지라도 주님의 영이 함께 하시면 이러한 표적도 나타난다는 사실입니다.
Hata kama ilikuwa ni mgao tu wa roho, kama roho ya Bwana juu ilikuwa pamoja nao, miujiza ilifuata.
표적이 나타날 때는 겉으로 확연히 눈에 띄는 역사가 다릅니다.
Na miujiza ikifuata, kazi za ajabu pia zitaonekana.
걷지 못하는 사람이 걷고 눈먼 사람이 눈을 떠서 보게 되며 귀먹고 말 못하는 사람이 듣고 말하게 되지요.
Viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia.
그러나 단 믿을 때 말입니다.
Hebu niwape siri tena, kuna siri hapa.
믿지도 않은데 역사되는 게 아니라 우리 주님은 그 믿음을 보시고 역사한 걸 볼 수가 있죠.
Kama tu mtaamini kwa moyo, ndipo Bwana atafanya kazi kulingana na yule anahitaji akiamini.
베드로도 앉은뱅이 일으킬 때 그들의 믿음을 우리 주님도
Wakati Petro aliinua yule mlemavu na Bwana akaponya yule aliyepooza, marafiki wa yule mgonjwa walimwamini Yesu na wakambeba yule mgonjwa kwa machela.
걷지 못하는 중풍병자가 주님 앞에 나왔을 때 그 지인들이 네 사람이 빼들려 해놨을 때 그들의 믿음을 보시고 주님이 역사하셨다고 말씀하지 않습니까?
Sasa Yesu alichunguza imani ndani yao na akafanya kazi.
믿음도 안 가지고 의심하면서 나는 왜 역사 못 받나가 아니라 믿음을 보시고 역사하신다 이 말이에요.
Ni moyo, moyo ndio ya maana. Mtu anaweza kuwa na shaka na ulize, kwa nini mimi Bwana nitendei? Ni vile Mungu anachunguza imani yako, haoni kitu, ndio maana hatendi.
그래서 믿을 수 있는 증거들을 또 보여줘야 하고 말씀해 줘야 하는 것입니다.
Ndio maana Bwana huonyesha thibitisho na ishara kupitia wale wanamwamini.
주님의 영이 함께 하시면 이런 표적과 함께 기사도 따르며 다양한 권능의 역사도 나타날 수가 있습니다.
Na kama vile Roho wa Bwana ako pamoja nasi, miujiza na ishara itafuata, kazi za Mungu za ajabu za nguvu zake zitatendeka.
네, 오늘 여기까지 말씀 증거합니다.
Hebu nimalizie hapo leo hii.
다음에는 성령 하나님의 영의 분리와 기타 증거 계속 증거되겠습니다.
Kuanzia kipindi kijacho nitaelezea mgao wa Roho wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN 방송과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 성당 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사해 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and the satellite TV in branch churches and the local sanctuaries and all of the children of God around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the heart to drive away negative thoughts and the doubts, all tests and the trials.
머리부터 발끝까지 모든 뼈, 마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all disease germs and the viruses and infirmities, go away, light come.
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit.
Drive away all endemic disease including malaria, all infectious disease including cold, flu, and fever go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, urine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lung, and women disease and inflammations go away.
부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, and neuralgia, and all other pains disappear.
사라질지어다. 간질,
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Heal them of after effects of all kinds of accidents, fix their broke bones.
뼈도 붙여 주옵소서.
Restore them from burns, let the heat and the burning sensation go away.
아버지 흉터도
Father, please have all skin be intact. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated. Bring death back to the life. Give them the blessing of the conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, the ruler of the power of the air, the evil forces of heavenly places and their servants go away. Go away, evil, unclean force and the deceitful spirits, something alienating, and all forces of darkness. Loosen the bond of the weakness. Darkness go away, light come.
물러가라. 빛이여 임하라. 아버지 하나님,
Father God, give them strength to cry out and prayer and the power to cast off sins and become sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고
Protect them all from all kinds of accident, disaster through this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With the fiery words of the Holy Spirit, the heavenly hosts and the angels, and with your blazing eyes, protect all their children, their families, workplaces, and the business field. Please let students have a wisdom and smartness and have them be willing to study with fervor.
마음과
Please do not let them lose their heart to worldly things and let them love God more fervently.
하여 주옵소서.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorify you, Father God.
영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을
Let them be able to testify about the living God, saying, "I have met and experienced God and received His answers and blessings."
아버지 하나님
Father God, thank you. Be glorified alone.
주옵소서. 우리
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.